Imekuwa mtihani.
Mtihani, biashara zinaenda kabisa, ni shida tu kwenda mbele.
Lakini muda utaisha.
Taisha, lakini sasa yule ambaye alikuwa tunamtegemea ndo akoe Kenya, ameungana na yeye sasa tumeanza kuvunjika nguvu. Na yeye ndio alikuwa tunampigania.
Baba.
Baba. Yeye ndio alikuwa tunampigania angalau.
Ugonjwa uliopata miaka mingapi iliyopita huko nyuma?
Mimi mpaka kufikia mwaka huu na miaka 15.
15.
Na miaka 15.
15. Sababu ipi ilifanya ugundulike kuwa ni positive?
Kwanza nilianza kusikia story mume niliye naye. Kuna mdada kwa karibu hapo akasikia ni mgonjwa. Hata bwanake alikufa, akasikia ni mwanamke wake. Sasa nikaanza kushtuka. Mtu alikufa na ushahidi kwa mume wake alikuwa na matatizo kweli mpaka ikawa imejionyesha. Mbona nisikie yeye? Nikaanza kupata wasiwasi. Lakini baadaye nikasema hapana, mbona tuna afya nzuri tu. Lakini baada ya kama miezi 6 nikaanza kusikia sasa mara naumwa kichwa, mara naumwa na homa, naumwa na homa mpaka saa ingine naharisha, naharisha natapika.
Homa kali.
Kuna jirani pale ananipeleka hospitali na gari. Kifika kule siku ya kwanza nikapimwa, alafu nilikuwa na mimi sikuzaa kule, lakini nimelea watoto wale mzee. Nilikuja nao huku Tanzania nikaenda kule, nililea watoto wake wa kutosha tokea wadogo wadogo. Sasa akamwita yule mtoto mmoja. Akamwita akamwambia kwamba huyu mama ni mama yako yeye. Sasa wale kwa sababu nimewalea mpaka nimekuwa, hakubali kusema kama ni mama wa kambo. Mama kwa mzazi kwa sababu hata wenyewe hawapendi kusema ni mtoto wangu wa mume wangu. Sasa nikaanza kupata wasiwasi. Alafu baadaye alivyokuja yule mtoto alilia sana. Alilia kweli. Mama tu nitapona, nitapona. Lakini sasa nikaanza kujishuku. Alafu nikapotezea. Lakini baada ya miezi 2 tena nasikia jasho. Alafu kitu kidogo jasho, kila usiku jasho. Sasa nikaanza kufuatilia vile virusi vinavyo dalili zake. Nikaona hapana, sina haja ya kukaa. Ikabidi nipeleke hospitali. Lakini nikajipa ujasiri, nikasema acha nikapime. Nikaenda hospitali nyingine ya serikali. Nikamwambia niambie ni majibu. Sema uko tayari na majibu? Nikamwambia mamako yuko wapi? Nikamwambia yuko nyumbani. Mbona usije na niambia na? Maswali nilikwambia kila mama ngoma ufuta kwake, nimekuja mimi kwanza. Basi majibu yako umeathirika. Bali uendelee kula dawa upate kuishi. Niliumwa sana. Nilijikaza pale, lakini nikiangalia nilipofika nyumbani nani kumwambia? Sina baba, sina mama, wote washazika kutoka niko mdogo. Niliumia. Mdogo wangu alinifuatia, mdogo wangu wa pili kwa hapa Dar es Salaam. Mdogo wangu wa tatu na kule kule ni ustadhi madrasa. Nikamwita nikamweleza, nikalia naye. Basi kabidi naendelea na dawa. Kwa kweli daktari, nimeendelea na dawa. Lakini mpaka nikaja nikapata hii posti yako. Unajua ni wengi wengi nishaliwa hela sana. Nilijaribu natafuta biashara zangu ndogo ndogo, napata hela nazichanga changa, natoa. Nishaliwa mpaka milioni 1 mimi ya Tanzania. Matokeo yake mtu hakunitibu ama hakupatikana tena kwenye simu, njia ya kutumia dawa siku hivyo ikaenda hivyo. Ndio nikafuatilia sasa katika TikTok yako. Nadhani kila ukitoa, maana nikiangalia kwa comment watu hawakomment, lakini watu wana like. Mimi na like tu ili nipate kufuatilia. Na like ili kufuatilia. Kweli dokta, kweli nikasema nina imani kubwa. Nikiswali nasema Mungu hapa nipata nini? Nakumbuka nikakuuliza pia kwa sababu kuzichanga changa. Kisha kule nikakwambia, nadhani kama ulipata simu nikakwambia, je, dokta naweza kutumia hela nusu? Akaniambia hapana. Halafu katika maongezi pia kidogo imekuwa maana ule mzee wangu mpaka na memory pia imeharibika. Sasa Waswahili wanakuambia ukiguza mtu, sijui kama ni historia ni nasi, Waswahili wasema pia na mimi akili zinaanza basi imeniaffect kutokana na maisha yalivyo.
Lakini hizo dawa ARV zinawapoteza kumbukumbu.
Ninakusahau kwingi. Sasa katika maongezi tulivyoongea, sikujua tumeelewana, ndio maana nikakuuliza dokta kwa message.
Dokta, hiyo ilitolewana vipi? Nikasema tu acha tu niende.
Okay, sasa tumepata wiki nasari ya mwisho, piga picha, rudia tena hiyo chai, lakini itakwenda tutaongeza vitu. Kanunue tena uje ufanye. At least tukitoka hapa saa 11 au saa 10 tunaweza tukawa tumepata negative au wiki ya mwisho kabisa.
Kwa nikanunue vifaa nilivyokuwa nanunua saa hii. Lakini nataka dokta uniambie.
Nikwambie nini?
Uniambie ile chai.
Piga picha hapo.